Simba Ulaya.
Pasi milioni kakaangu.
Zidane,
Zidane wa mblati zote zile zote zote unazojua mblati zote mimi ndo Zidane mwenyewe.
fundi wa mpira
Kama kawaida kakaangu. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, Isaya Dede. Leo ametukutanisha tena, tumeangalia game, tumeenjoy. Nilikuwa na wanangu wa Kurasini Veterani akina Kevin Liama na mwana na rafiki yake kipenzi Mgaza Kosei, tumeangalia game, tumeenjoy. So, unajua leo tumecheza na timu ya jeshi. Kwa unapocheza na timu ya jeshi Simba Sports, ujue sisi ni watu wenye nidhamu. Kwa hiyo huwezi ukalizalilisha jeshi lako.
wenye maadili
Tumepiga goli moja basi, kwa tunapiga piga mipasi Isaya Dede, tumepiga pasi kama milioni 5 tu safi, hatukutaka mipasi mingi wala nini.
kidogo, kwa sababu hao wanalinda raia na mali zake.
Ndio maana yake. Kwa hiyo lazima uwe na timing ya kucheza nao, kwa hiyo lazima ucheze nao na nidhamu. Tena tulipopata ile goli moja, Kevin Liama mzee wa Kurasini Veterani akaniambia, babu vipi Simba Ulaya tuwapige nyingi? Nikamwambia hawa watu wa muhimu sana katika nchi yetu, hawa watu muhimu sana. Tunakokwendea Simba Sports tutataka ulinzi kwa ajili ya wajamaa, lazima tulindwe Simba.
Ndio, leo tunaona kwamba mwalimu kafanya rotation ya kikosi kwa maana kuingiza wachezaji ambao wengine wanakuaga hawapati nafasi Simba Ulaya. Ulikuwa unanibia siri unasema huyu mwalimu anakufurahisha na mifumo kama 12. Sasa hiyo mifumo 12 mimi kikawaida sijui. Wewe hiyo mifumo 12 unaionaje wewe?
Bana Isaya Dede, wewe kwa vile rafiki yangu unapenda sana kutaka tu kujua undani. Unajua huyu mwalimu Isaya Dede huwezi ukaamini hata kidogo. Huyu watu hawawezi wakaamini. Kwa mfano sasa hivi yule Zamani Mogela yule Golden Boy yule mchezaji wetu, hata akija sasa hivi Simba Sports, kwa huyu mwalimu atacheza mpira na atafunga magoli huyu vile vile na umri wake na ufaza wake.
Vile vile na ufadha wake.
Sisi unajua nikwambie ni kitu kimoja. Huyu mwalimu sisi Simba Sports tumepata kama bahati, nafikiri sijui kwa vile tunavyomtanguliza sana Mungu mbele, tumepata kocha ambaye huyu kocha si wa kuja kufundisha Afrika. Tumepata kocha sisi wa kufundisha zile timu kubwa kama Liverpool, si Manchester United, Man City ndio. Lakini sisi Mungu tukatupenda akatuletea kocha ambaye akikuangalia tu anajua wewe labda si atumie akili gani, atumie uwezo gani, akufundishe mazoezi gani ucheze mpira. Tumepata bonge la kocha kakangu, huwezi ukaamini, tumepata bonge la kocha.
Kwa mmebarikiwa sana.
Tumebarikiwa babu, tumebarikiwa mno, tumebarikiwa mno. Na kama unavyoona sisi tunampenda sana kumtanguliza Mungu mbele kakangu Isaya Dede. Uwezo ukaamini hata rafiki yangu Swebe Grant kiungo wa zamani ule. Wa mpira fundi. Anacheza.
Wanasema sasa mmebarikiwa, kocha wenu ni wa level za Real Madrid, Liverpool kama ulivyosema, lakini wanajiuliza mbona kwa watani zenu mmeshindwa hata kupata goli moja.
Wale yote kwa yote sisi unajua tumecheza, unajua mwalimu wetu huyu yeye anajua mpira unahitaji upate kitu gani. Mwaka jana kabla hatujakutana nao watani wetu walikuwa wametuzidi mapointi mengi lakini safari hii pointi zile zile mbili, na sisi tuna mashindano makubwa sisi yale ya kupanda ndege. Wakati wao ndio zetu wanaendelea kupanda ile mitembele, sisi tunajua tuko tunaendelea kupanda ndege. Kwa wakati tunaendelea kupanda ndege, kwa hiyo tunapocheza na watu kama wale pale tunacheza kwa tahadhari na mechi tu ya kawaida tu, sio ile ya kutumia nguvu kubwa sana. Kwa ndio maana alitumia tu kikosi tu cha kawaida tu Isaya Dede babu yangu. Alitumia kikosi cha kawaida, alicheza mpira wa kawaida. Mwenyewe umeona wale walikuwa wanaita wazee, lakini mwenyewe umeona pale kulikuwa kuna mzee, wale wazee sugu kakaangu.
Performance ya mtu Sako ambaye umemuona leo katika kikosi cha leo, lakini pamoja na Peter Banda, unazungumziaje katika mchezo wa leo, namna ambavyo umewatizama?
Yule Sako nafikiri nilishamtabiria na nishamjua, ndio maana nikamuita jina la Propera Machine. Asumani Sako, Propera Machine Senegal Machine.
Propela ndo nini?
Propera Machine, na yule Duncan Nyoni yule ni praga jina Drill Machine, nafikiri umemuona. Huyu dogo Peter Banda mnyama atakushokela Malawi, yani kijana kutoka Malawi tumemwona. Gearbox Machine. Sidio Kanute mmemwona uchezaji wake, ana enjoy, anatulia. Ile moja alikuwa apige kichwa akaona maelekezo tu maalumu bwana, hiyo timu ya jeshi usifunge funge nini, piga juu, kapiga juu, kuingia wavuni basi. Kwa hiyo nimelizika na uchezaji wangu, nimeenjoy kakaangu. Cha muhimu kuendelea hatua kwa hatua, sababu sisi vikombe vyote vinavyojulikana na FIFA na CAF lazima tunyanyue makwapa kakaangu Isaya Dede.
Ndio, rais wenu wa heshima Mohamed Dewji Mo amesema bwana, mnataka mjenge uwanja wenu, mmemshauri nyinyi kama wanachama wapenzi wa Simba Sports, mnataka uwanja wenu. Yeye kaweka B2. Wewe ukisikia kama kuna utaratibu wa labda wa kujenga kuanza kuchangia, wewe utachangia shilingi ngapi?
Isaya Dede sikaeka bilioni 2. Mimi tayari nishaweka. Yaani kwa kifupi mimi naweka 100,000 kwa kwa tayari bilioni 2 na 100,000 hapo kwangu mimi binafsi.
Ya Simba Ulaya, yani bilioni 2 ya Simba Ulaya.
Simba bilioni 2 na 100,000. 100,000 yangu mimi Simba Ulaya pasi milioni Simba nyatiwi kakangu. Hiyo iko tayari, yani siku yote tu akina nini tayari hiyo iko tayari Isaya Dede. Hata sasa hivi ukiniambia nikupe hapa na kukabidhi hiyo laki uniwakilishie, maana najua wewe mimi nakuamini Isaya Dede.
Ndio. Basi cha mwisho cha kumalizia kwa mashabiki wenzako wa Simba Sports, maana mnaenda kucheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Kagera kule mkoani Kagera.
Yote kwa yote, kwa sababu unajua Simba sisi ni wetu wa nguvu moja.
Wale wanangu wote wale wakipata na Kongo kwa blaza Wiso, kwa wa Wiso pale pale kwa blaza Swebe Grant ambao tutaenda kule Kagera, na wale wana Simba wote wa mkoa wa Kagera na wana Simba wote Tanzania nzima. Wote tumuombe Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Ukimwomba Mungu atatupa majibu vizuri. Target yetu si ni pointi 3 na magoli kadhaa, lakini sana sana wale Simba wa mkoa wa Kagera, timu hiyo inakuja na mimi Mungu akinijalia nitakuwepo Kagera. Naomba kabisa wana Simba wa Kagera, timu inakuja.
Utakula mwewe nimesikia.
Tuombe uzima, tuombe uzima, tuombe uzima mwe kama kawaida tena. Unajua mambo ya Swebe Grant, Swebe Grant, G mane. Kwa hiyo tunachoomba tu wana Simba kule Kagera waipokee timu yao, timu inakuja. Target yetu sisi tunachotaka ni pointi 3. Mcheza kwao utunzwa na huko ndo kwao, Kagera ni kwao wao wana Simba wa Kagera. Sisi tutakuja kama wageni, watupokee vizuri. Sisi tunachotaka ni pointi 3 na magoli kadhaa. Simba nguvu moja, Simba nyatili, nyoka bebu kwenye tenga, kakangu Isaya Dede.
Siku mwema.
Pamoja pamoja.